Yana uwezo wa kubadilisha uliyoyasema.
Hapo wamedamu sasa, maji yote kukinyesha itarudi. Sema haiwezekani, yaseme tena, yanawezekana.
Hayawezekani, yaseme tena, yanawezekana. Maneno ya ulimi wako yana uwezo wa kubadilisha uliyoyasema.
Maneno yana uwezo wa kubadilisha sema,
Hayawezekani, yaseme tena, yanawezekana.
yaseme tena.
Yehova aliumba mwanadamu na ulimwengu. Mengine alisema tu maneno ya ulimi. Yehova aliumba mwanadamu na ulimwengu.
Wow, finally watu wangu nimepata mo fantastic. We guys, nimepata mfantastic na hapa mahali mnatuona tuko kwa barabara mpaka nikampea gari, akaniambia anaenda kuniintroduce kwa. So guys, tunapitia kidogo mahali supermarket tuchukue nini? Tuchukue mkate na sukari. So guys, we are done, tumeweza kuchukua. Sasa tunaelekea moja kwa moja. We guys, mimi siwezi kaa bila mtu. Guys, as long as amenihakikishia atapenda watoto wangu na akanihakikishia twende kwake. Guys, hapa tuko na mfanyikazi alafu watoto na yeye. But guys, this guy nimempenda tu for real na ako na heshima, sio kama ile kichwa kubwa yenye iko Qatar, mwili mzima yenye ina akili. I'm telling you the truth guys. We, nasikia vizuri, yani nasikia vizuri. Oh my gosh. Nasikia huyu jamaa mpaka amenipeleka kwa mahali pengine amenunua shamba guys, akaniambia tutajenga hapo, akaniambia hakuna pesa yangu nitawahi tumia, atakuwa ananitumia pesa, atakuwa ananunulia matwins pampers. Aliona story yangu guys, we have been chatting with this guy na nimekuwa nikimpimia kwa umbali. But guys, guess what? Eish. Huyu jamaa ameshakuwa Kuwait na bado ni YouTuber, ameshakuwa Kuwait, amefanya Kuwait I think from 2015. Ni jamaa ako na pesa, we jamaa ako na pesa bana. Eish. Jamaa ako na pesa bana. Lazima nitatoka block bana. So hapa tunaelekea ushago kwao. I will let you know once tumefika guys. Eish. Huyu jamaa ako na heshima bana. Sio kama ile mbolecha ingine hapo ilinidanganya ati tukajengea mamake, sijui akanidanganya akanieka mimba alafu akaniacha, sijui akaniacha vile nilikataa mtoto akiuliwa. Shame on you. Who are you? Ulikuwa unafikiria sitapata mtu? Hmm? By the way guys, eish, nitakuja kuwa sasa next video nitawafanyia face reveal ya my new catch up, ya my new boyfriend. Oh my gosh, aki nasikia vizuri wa. Nasikia vizuri. Hata Biblia yenyewe inasema nini? Si Biblia inasema ati mwanamke ataacha wazazi wake na mwanaume ataacha wazazi wake na watakuwa kitu kimoja. Oh my gosh, he who finds a woman find a good thing. Ding, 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 ding. Hey, this is my woman. Hey, hey, we, yani ule utamu nasikia sahii sitakuwa napigwa tena na baridi. Hey, huyo mwanaume guys, huyo mwanaume ako serious. Ako serious juu hata ameniambia twende akanifanyie engagement. Eish, kwa wazazi wake. Hey, we, mbele ya wazazi wake guys, akaniambia ananipenda sio kama ile mburukenge ya huko Qatar ingine, na yeye anajua mashida zenye wasichana wanapitia. Guys, huyu mwanaume alikuja tu kwa nyumba yangu nikasikia nimempenda tu bure. Nikasikia nimempenda tu bure. Nikaenda nikaambia mamangu, although mamangu at first alikuwa amekataa but alikuja kuitikia. Mamangu alikuja kuitikia. Sasa tuko kwa barabara guys, tunaenda kwao. We, jamaa amenifungulia bank account ya watoto. Akaniambia kila mwezi kuna ile specific money zenye atakuwa anaeka hapo. Ndio Ndio nijua ako serious na akaniambia tupeane heshima, ndoa inatakanga heshima na ndoa ina changamoto. Kumbe vile maandiko inasemanga unaweza tumiwa mtu wako ni ukweli. Aki mimi nimeona miujiza. Na vile nimekuwa kwanza saa hii kuna baridi. Nimekuwa nikihisi baridi, nalala peke yangu, sina mzee, nilizalishwa. Yaani nilikuwa naona kama nimefika mwisho wa dunia. Lakini naye Mungu ni nani? Umetenda maajabu nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza, siwezi kueleza, umetenda maajabu. Eish. Yaani ile utamu nasikia, eish. Alafu huyu mwanaume ni wale napenda. Eish, mpaka kwa gari nilikuwa namshikashika hivi nasikia vizuri. Oh my gosh, eish. Now this is the baba. Eish, nitamuheshimu, nitampa kila kitu yote yenye anataka kwa sababu ameshanionyesha upendo. Upendo hauoni wivu, upendo hauoni wivu, upendo hauna na na na, upendo wake Mungu. Aish. Huyu jamaa Mungu amubariki, amweke, aishi maisha marefu. Huyu jamaa ako na pesa, my friend. This guy is a millionaire. Mimi hata alikuwa ameniambia nimpeleke akanunue gari yake 3 million. Gari ya 3 million. Hapo ndio nilijua ako na do. We, na ameenda amepeana 1.8 manzi. Ikabaki 1.2. Eish. Pesa manzi, amefanya kitu inaitwa bank transfer. Bank transfer. Eish. Unasema nini? Si eti mi nampendea pesa. Mi nampenda juu ako na heshima zake, ananiheshimu, ameshapenda watoto wangu. Eish, imagine sio rahisi mwanaume kutoka from nowhere, anakuja, anaanza, eish, anaanza kuonyesha watoto wako upendo, sijui bla bla bla. Eish. Mi nasikia vizuri na vile nilikuwa nimeapa mpaka nikasema nitakuwa sasa wa ile mrengo ingine, ni kama alikuwa tu ananifuata. Mpaka nilikuwa nimesema mimi sitawahi date mwanaume tena, mimi ni wa madem. Eish, kumbe alikuwa anaona bana. Amekuja akanichapia hiyo story yote. Akaniambia, Ivano, usione kama umefika mwisho wa dunia. Hapo ndio sasa nini inaanzanga hapo mahali unaona ni kama umefika mwisho, hapo ndio Mungu anaingililianga. Yaani huyu ni mtu anajua Biblia. Ai, karibu niongee Kikamba. Ni mtu anajua Biblia bana. Eish. Alafu ni mtamu. Eish. Huyu jamaa ni mtamu. Eish bana. Sijawahi patana na mtu mtamu hivyo. Eish. Alafu eish. Jamani, na sijui kwa nini napatanga mabonge. Eish, jamaa ako na muscle. Jamaa ako na inaitwa six pack. Eish. Naona akinishika hivi nikimkosea ni kama atanishika shingo nimalize. Lakini ninamwombea. Unajua ndoa inatakanga tu maombi. Maombi na kila kitu iko sawa. Yaani tuombeane, nasikia vizuri. Mi nimesema afadhali nikuje hapa niwaambie nimeshapata mchumba. Ndio sasa kikiniramba nirudi tena niwaambie ule mchumba ambaye niliyempata kanifanyia hivi na hivi. We, hey. Lakini Mungu ni wa maajabu. Yaani mipango ya Mungu ni ya ajabu. Hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangua mipango ya Mungu. Eish. Ali akisema, eish, shaka shaka dala boss. Eish. Nasikia vizuri guys, yaani huyo mwanaume ni mtamu guys, sijui nitafanya nini. Mimi hata akinicheat na wanawake wengine I don't care as long as anapenda watoto wangu. Mi I don't care, hata acheat afanye nini, mi I don't care. Nagojea nunue hiyo gari yake. Hiyo gari yake ndio nitakuwa natumia. Eish, manze alafu ako na biashara kubwa ya spare parts na ingine ya electronics. Eish, sasa mimi ni kama eish, alafu wazazi wake. Eish, nilisikia mamake akiwa mzuri bana. Eish, see what the Lord has done. See what the Lord has done. Eish, shakadalago. Hey.
Mungu we enyewe umejibu maombi yangu guys. Ni kwa hayo tu kuwakumbusha tu nimepata mchumba.